Araika na ndirĩ wendo, hana ta rũthuku kana ngengere ĩgambaga ya gũthwo, hana ta rũthuku kana ngengere ĩgambaga ya gũthwo. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Ingĩkorwo na ũhoti wa kũratha ngamenya maũndũ mothe marĩ hitho-inĩ, na ndirĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Ingĩgĩa na wĩtĩkio ũngĩthamia irĩma, na ndirĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Itarĩ wendani ndirĩ bata ona hanini, itarĩ wendani ndirĩ bata ona hanini. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Ningĩ ona ingĩheana indo ciakwa na mwĩrĩ wakwa ũcinwo, na ndirĩ wendani ndirĩ ũndũ ingĩguna naguo. Wendani nĩũkiragĩrĩria, nĩũtuganaga, wendani ndũrĩ wĩiru, mwĩgatho ona kana mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ wĩiru, mwĩgatho ona kana mwĩtĩo. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wehunjia mũno no tarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wehoya mũno no tarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendani ndũgathira, morathi magathira.
Karibu sana, karibu sana. Naamini ya kwamba unaweza nisikia sasa. Karibu sana, karibu sana.
Thiomi ndĩgathira, ona ũgĩ ũthire, no wendani ndũgathira. Ĩ wendani ndũgathira, morathi magathira, thiomi nĩgathira, ona ũgĩ ũthire, no
Karibu sana Blessed Favor Kasma, karibu sana Bishop Peter Gashara, karibu sana, karibu.
Wendani ndũgathira. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai,
Karibu.
Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ Ngai, Ngai nĩ wendo, ũtarĩ wendo no wĩra wa tũhũ.
Asante sana Patrick Waigwa, unasema Huo wimbo uko na ujumbe mzuri sana, asante sana. Na wewe pia Blessed Favor Kasmal unasema uko tuned in. Bishop Peter Gachara anasema pia ako tuned in. Hebu mniambie kama mnanisikiliza kimakini kabisa tunapoendelea kumsikiliza JD, Jeremy Damaris, CEO mwenyewe, na wimbo huu mtamu kabisa. Karibuni sana, tuungane pamoja katika mjadala huu wa mambo ambayo ni magumu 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 kidogo. Yeah, karibu sana. Karibu sana kwenye Nĩ Kũrĩ na Mwĩhoko. Ya, jina langu ni Esther wa Lester, na kwenye wimbo huo ni JD, Jeremy Damaris mwenyewe, CEO wa Kenya Diaspora Media. Karibu sana na mjadala tutaongea hivi karibuni. Karibu sana.
Mwathani akwambararia kũrute rũkũngũ-inĩ, akwambararia kũige gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ĩni nĩ kũrĩ na mwĩhoko, kũrĩ na mwĩhoko, kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ etereri Jehova. Ĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, kũrĩ na mwĩhoko, kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ etereri Jehova.
Karibu sana Megi Wanjoroge, unasema uko tuned kabisa na unasema hello Esther. Hello Megi, karibu sana kwa kuungana nami. Nancy Mongai, hebu tucharaze mziki tuendelee kudance na kuimba kabisa, na sauti iko poa kabisa. Asante sana Patrick Waigwa kwa kunieleza hayo. Mjadala uko njiani, uko njiani, kikaango kiko njiani, na leo hii tunaongea kuhusu mambo ambayo ni magumu magumu kuongea wakati mwingine, lakini leo hii nitajaribu kuongea. Mimi sina script, kwa hivyo tutaongea na wewe pamoja nami na tuweze kujadiliana katika huu mjadala wa races and tribes. Unajua, yaani makundi ya watu wa kidunia hii, yaani vile Mungu alituumba, wengine chocolate kama mimi, wengine weusi kidogo, wengine weupe, wengine rangi zote zote ambazo Mungu aliumba, na tribes ama ndimi pia, ndimi tofauti tofauti. Je, wewe, are you proud of your tribe? Are you proud of your race? That is the very first question nitauliza. Je, ni jambo lipi ambalo linakufurahisha kuhusu your race and your tribe? Yes, tutaongea mambo hayo na tuendelee, tuendelee, tuendelee tukijadiliana, kwa sababu hivi juzi kulikuwa na kastori fulani hapa hivi UK, na nikafikiria ya kwamba ai, hiyo story mimi sijakubaliana nayo, sijakubaliana nayo kabisa kabisa, na inaonekana ya kwamba ati pengine ni racial, lakini tutaongea hayo tukishaendelea na kipindi. Kwa hivyo karibu sana unapoungana nami, ungana nami mahali popote uliko, tukiambiwa hapa na Bwana JD, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, there is hope. Hata wakati mambo yanaonekana yameharibika kabisa, yes, kuna hope. Yes, tuna imani na, yani faith, na pia tunatarajia mambo mema kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibu sana unapoungana nami.
Na inyuĩ mũmenye inyuĩ mũratũũra thirĩ na mathararo maingĩ mũgĩcamba gĩtũra mũthĩ wanyu wakinya mũkarĩha mathirĩ mũiganĩre o nginya mũhote gũteithia athĩni. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko, kũrĩ na mwĩhoko, kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ etereri.
Karibu sana. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko. There is hope. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Na karibu sana unapoungana nami. Leo nimeamua niongee Kiswahili. Na kuna sababu ambayo nimeamua niongee Kiswahili, kwa sababu naona ya kwamba nikiongea Kizungu pengine mawe yatarushwa upande wangu. Hata pengine nikiongea Kiswahili mawe yatarushwa, lakini ukitaka kurusha mawe kumbuka ya kwamba Yesu alisema kama hujakosea uwe wa kwanza kurusha mawe. Okay, sina mpango wa kukosea. Nina mpango wa kuongea na wewe na wewe uongee nami jioni ya leo. Mahali niliko ni jioni, najua kule United States ni masaa ya asubuhi asubuhi ama karibu masaa ya mankuli, lakini hata hivyo karibu na mahali popote unaposikiliza, ikiwa ni kule Saudi Arabia, ikiwa ni kule South America, ikiwa ni kule South Africa, Australia, mahali popote unaposikiliza, jina langu ni Esther Walesta na kukaribisha sana kwenye kipindi cha Spices of Life, na hapa huwa najadili sana sana mambo ya kujijua wewe mwenyewe. Ukishajijua pia ujue mwito ambao uko nao katika maisha yako. Na leo hii ninaongea kuhusu mambo ya marangi haya yetu ya ngozi, yani race, na naongea pia kuhusu mambo ya ukabila, tribe. Naongea hayo mambo mara nyingi. Wakati nimekuwa nikitaka kuongea haya mambo, marafiki zangu wakaniambia, "Ah, Esther, that's a very sensitive topic, don't talk about it." Lakini leo hii nitaongea kwa sababu naamini ya kwamba wewe na mimi pia tunafurahia ama tunapendezwa ama tunapenda lugha zetu, tunapenda tribe zetu, tunapenda races zetu, tunajipenda vile tulivyo, kwa sababu ni Mungu aliyeumba vile tulivyo. Na kwa sababu gani ninaleta huu mjadala? Ni kwa sababu hapa juzi hapa UK kwetu hapa kukawa ya kwamba kulikuwa na mama mmoja mzee kidogo hivi. Unajua wale watu wa zamani bado huwa wana mambo ya hiyo shida ya kutazama mtu ngozi yake, na wanasema ya kwamba hey, ngozi yako inaonekana wewe si mtu wa kutoka hapa, umetoka wapi? Kwa hivyo baada ya huu mziki ambao ninaukuwekea kwenye studio saa hii, tutaanza mjadala kidogo. Wacha tusikilize Nĩ kũrĩ na Mwĩhoko, alafu tutaendelea kwenye mjadala. Karibu sana, karibu, karibu.
Kĩrĩa kĩngenagia nĩ ti ihinda rĩa Ngai, ti rĩa appointment ona kana diary. Atũmaga nginya thũ cikũre Ngai waku, igakĩmwĩtigĩra nginya ikamwamba.
Asante sana Megi, asante sana. Nilikuwa natazama ama natafuta hilo neno la nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Kuna matumaini, kuna matumaini katika maisha haya, kuna matumaini, matumaini mengi kabisa. Asante sana Lucy kwa kusema you are so fluent in Swahili. Najaribu sana, najaribu, naongea Kiswahili na ili nisiweze nikasahau hiki Kiswahili. Hebu nikueleze jambo lililotukia hapa hivi kwetu United Kingdom juzi tu, pengine Jumatano, Alhamisi hapo hivyo. Kukawa ya kwamba kuna watu walienda kumtembelea mfalme. Siku hizi tuna mfalme kwa sababu Malkia Elizabeth alifariki. Sasa tuko na mfalme ambaye anaitwa Charles, na huyo mfalme pia ana mke wake ambaye tunamuita consort, the queen consort, kitu kama hicho. Hawajampea lile jina la queen, queen, queen kabisa. Hata hivyo, mimi siongei mambo ya Charles na siongei mambo ya Camilla, naongea kuhusu mambo mawili hivi yaliyotendeka pale. So kukawa kuna huyu mwanamke alikuwa amejivalia Kiafrika kabisa. Ukimtazama kama ni wewe ama ni mimi, tutaona ya kwamba anajivunia Uafrika wake. Okay, sitasema ni Mwafrika kwa sababu alikuwa anakataa kusema anakotoka, lakini ukimwangalia mavazi, ukimwangalia nywele, ukimwangalia kazi ambayo anafanya, yeye anaonekana ana aidha Uafrika ama ana Ukaribian, yani Caribbean, watu wa Jamaica na kule kwingine, anaonekana hivyo. Kukawa kuna huyu mama ambaye amemfanyia Malkia Elizabeth kwa miaka mingi mingi kabisa, hata yeye ni godmother wa one of the children hapo hivyo. Akamuuliza huyu mwanamke, akamuuliza, "Je, wewe umetoka wapi? Asili yako ni ipi?" Na huyu mwanamke akajibu, "Mimi ni mtu wa hapa UK, mimi ni British, Okay, ni kweli yeye ni British. Akaulizwa, lakini asili ya ambako unatoka ni wapi? Huyu mama akaonekana hapendezwi na yale maswali ambayo alikuwa akiulizwa, na akaanza pengine kukasirika kindani kindani. But hata hivyo akasema katika miaka ya 50 wazazi wake walirejea ama walifika ama waliwasili hapa United Kingdom, na hivyo yeye kazaliwa hapa, hivyo ndio akawa British kwa nationality. Lakini ukimwangalia sura kabisa inaonekana anajivunia Afrika, na naona ya kwamba yule mama alikuwa akimuuliza kwa sababu aliona zile dalili za Kiafrika. Swali kwangu na swali kwako, je, wewe unajivunia Uafrika wako? Unajivunia Ukenya wako? Unajivunia Ukikuyu, Uluhya, Uluo, lugha yoyote ambayo ama tribe yoyote ambayo umezaliwa kutoka? Je, ikiwa ni wewe ambapo umeenda kule United States ama umefika pale United Kingdom ama umeenda kule Europe ukawa Mjerumani na ukapewa passport ya Ujerumani ama ukapewa passport ya UK ama ukapewa passport ya US, je, utasahau umila, utasahau lugha ya kwenu, utasahau Uafrika, utaweka yale mambo ya Ukenya kando, ama utaendelea na mambo ambayo ni inakufanya wewe kuwa, yani, you're proud of being, yeah, the tribe that you are, you're proud to be the race that you are. Okay, naongea mambo haya si kwa sababu nataka tupigane, sitaki watu wapigane, sitaki watu wachukiane, lakini kuna jambo ambalo huwa linatendeka. Tumeshafunzwa tunapokuwa, tukafunzwa, tukafunzwa na tukafunzwa mambo ambayo sometimes inaleta vitu ambavyo kwa Kiingereza tunaita stereotyping. Kama unajua neno stereotyping kwa Kiswahili ama kwa Kikikuyu, tafadhali niandikie hapa chini kwa comment box, halafu nitaweza kuendelea nayo nikuambie stereotyping ni kitu gani na ni nini ambayo inafanya sisi tuwe watu wa kustereotype wengine. Kumbuka ya kwamba naongea mambo ya identity. Je, identity yako ni ipi? Je, unajivunia hiyo identity? Kwa hivyo nielezee lugha ambayo huwa unaongea, yani rangi ya ngozi yako, yani umetoka katika kabila gani. Leo una uhuru wa kuongea hayo mambo. JD ataendelea kutuburudisha, ambapo mimi pia ninaendelea na kufikiria mambo ambayo tutakuwa tukijadili leo, lakini nakukaribisha sana, nakukaribisha sana Nancy Mungai, Qatar Massive. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Yes, wacha JD atuendelezee na huo wimbo Nĩ kũrĩ na mwĩhoko wakati tunaendelea na huu mjadala ambao wakati mwingine watu wanasema, "Tũtikarie ũhoro wa ndeto icio." Sijui nimerudia the same thing. Tũtikarie ũhoro wa kabira kana tũtikarie ũhoro wa athũngũ na andũ airũ. Ĩhĩ, ũmũthĩ nĩ tũkwaria. Leo tutaongea mambo ya ukabila na leo tutaongea mambo ambayo ni ya umuhimu kabisa. Karibu sana JD, karibu. Karibu, karibu, karibu tena. Naambia mwenzako ya kwamba leo Esther anaongea mambo ambayo pengine huwa yako na ugumu. Nitajaribu kusmile. Nimekuwa nikijiangalia hapa hivi kwenye mapicha zangu, naona ya kwamba pengine naongea na seriousness kali sana, lakini ninaongea kwa mambo ambayo ni ya kufurahisha. Mimi najivunia kuwa Mkenya, najivunia kuwa Mkikuyu. Ndio, ninaweza kuwa na damu ya mchanganyiko, lakini ninaitwa Nduta. Jina langu ni Esther Nduta, na najivunia kuwa katika kabila la Ukristo pia. Mimi ni Mkristo, naamini Mungu, nampenda Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo nina kabila nyingi.
Na jambo ambalo nilikuwa nikiongea leo ni kwa sababu nilisikia hiyo hadithi, na ukitaka nirudie kama unaingia kwenye studio saa hii na hujashikashika ni hadithi gani Esther anaongea kuhusu, ni kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitamani kuongea Kizungu na tukakiongea, lakini tunapoongea Kizungu tunasahau mambo mengine, tunasahau Kikuyu wetu, tunasahau Kiswahili chetu, tunasahau kabila zetu, tunasahau lugha za mama. Lakini wakati mwingine sio kwa sababu ya kupenda, wakati mwingine ni kwa sababu tunajikuta tuko mahali ambapo lugha zenye tulikuwa tukiongea hatuongei tena. Hata hivyo, je, wewe unajivunia kuwa nani? Unajivunia kuwa nani? Leo nimekupa ruhusa ukaandika katika comments hapa chini hivi, unajivunia kuwa nani katika hali ya race na tribe, unajivunia kuwa nani? Tafadhali niandikie kwa sababu nataka tuongee pamoja. Okay, Maggie Wanjoroge anasema hivi, nafikiri labda inamaanisha kubagua, sina uhakika. Ndio, inamaanisha kubagua, lakini kubagua pia ni discrimination in general, lakini ni aina moja ya ubaguzi. Aina moja ya ubaguzi ndio kubagua. Tunabagua kwa sababu wakati tulipokuwa tunakuwa tulifunzwa kubagua. Fikiria hivi, ama just imagine kama mtoto amezaliwa na ameshakuwa mpaka hadi miaka 2 hivi, ametoka pale nje anacheza na watoto wenzake, habagui. Habagui kama mtoto ni mweusi, habagui kama ni mweupe, habagui ati ana sura mbaya ama ana sura nzuri, habagui vile huyo mtoto amevaa ama mwenzake amevaa, habagui. Lakini anapokuwa akianza kufikisha miaka ya pengine miaka 4, 5 hivi, anapoanza kuongea, anapoanza kuuliza maswali, hapo ndio anapoambiwa, hey, hao ni watu wa aina hii na wale ni watu wa aina hii, hey, wale wanafanya hivi na wale wanafanya hivi. Yeah. Nilipokuwa nikiwa mdogo, kitu miaka 7 hivi, nikasikia siku moja watu wakisema, hey, sijui kama niseme hili neno ama nisiseme. Nikasikia kwamba kuna makabila huwa yanakula watu, cannibalism. Na nikaelezewa kwa kuelezewa ya kwamba nikasikia hii kabila ama kabila ile ambayo nilikuwa nikielezewa huwa ni cannibals. Kwa hivyo sitaki niwe karibu na district yao ama country yao mahali popote, kwa sababu mimi nitakuwa kitoweo cha jioni. Sijui kama ushawahi sikia hadithi kama hizo, lakini ziko. So tunaanza ku stereotype, tunaanza kuweka watu kwenye makundi, na tunaanza kuwapatia haya majina, tunaanza kuwapea hizi picha ambazo tumeelezewa, tunaanza kuwaona na vile tu tumeshaambiwa. Kitu kingine kinaenda na stereotype, yani unachukua jinsi fulani unaweka juu ya watu fulani, ni ile prejudice as well. Prejudice ni kama prejudging, you make judgments, unafanya yani uamuzi kuhusu mtu fulani hata kabla haujamjua, unafanya huo ubaguzi katika akili zako, na mara nyingi unasema maneno ambayo pengine ushasikia ama unawazia, unayasema. So prejudice unaweza kuwa nayo katika hali ya kifikra, huwa nasema attitude, prejudiced attitude, ama also stereotyped attitude. Unaweza kuwa na hiyo, alafu kawa hiyo ndio unatenda, unafanya, unatenda. So unaweza ona watu fulani katika kikundi fulani ukasema, hey, mimi si, I don't belong there, na belong hapa hivi. Hata kama hautaongea, matendo yako yanafanya unatoka, unaendelea na safari zako na unakosa kuungana na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu you are prejudiced ama kwa sababu you are stereotyped. Na mara nyingi stereotyped ama prejudice ni mambo ambayo tumechukua tunapokuwa, tumeyachukua katika makabila zetu, tumeyachukua katika mafundisho, tumeyachukua katika kule mashule. Kuna ubaguzi, ubaguzi upo, ubaguzi. Na wakati mwingine kuna vitu tunaita assumptions. Yes. Haujui lakini you make assumptions. Mara nyingine ni opinionated. Yeah. So assumptions ni vile unaweza ukafikiria kwa mfano ya kwamba huyu mtu ni mweusi, kwa hivyo pengine si mwerevu sana. Kuna wakati wazungu washatufikiria hivyo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo ambayo walioelezewa kuhusu Waafrika. Na ndio maana leo hii nataka tujivunie kuwa Mwafrika, kwa sababu wewe na mimi tunajua ya kwamba hata kama tutaenda kuishi katika nchi ambayo ni ya wazungu ama tutaongea kizungu chao, sisi tuko privilege kwa sababu tunaongea lugha ya mama, tunaongea lugha ya Kiswahili, tunaongea lugha ya Kiingereza, lugha ya ugeni, tunaweza kufanya haya mambo yote. So leo nataka nikutie moyo. Usiwe mtu wa kuogopa kusema ambako unatoka. Hata kama umepewa cheti, yaani certificate ya kuishi mahali unapoishi, ukapewa Kimarekani, ukapewa Kibritish, ukapewa Kieurope, mahali popote umepewa kuishi, hata kama umekuwa pale permanent residence, tafadhali, tafadhali usisahau mizizi. Usisahau mizizi. Hata utakapofanya ile testing ya ancestry, utakuta ya kwamba wewe na mimi ya 95% itasoma ya kwamba sisi ni Waafrika, Waafrika, Waafrika. Na tukiwa Waafrika kuna zile races. So ukitazama Kenya kwa mfano, utakuta watu ambao wanaishi Northern Kenya, rangi yao wengine wao ni nyeupe kidogo, lakini wengine wao ni weusi kabisa kulingana na ile climate ya mahali wanapoishi. Ukienda pale pia Central hivi, utakuta wengine wao wana ngozi ya mchanganyiko kwa sababu wanaishi karibu na ikweta. Na kwa hivyo mimi huwa nasema God did us very well. Alituweka kwa oven yake na akatukaanga tukawa brown brown hivyo hivyo, na tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu. Ukitokelezea dark and tall and handsome, shukuru Mungu. Ukitokelezea brown, light skin, shukuru Mungu. Ukitokelezea jinsi yoyote utakayotokea, iwe umetoka katika race fulani ama umetoka katika tribe fulani, wacha kupuuza, wacha kujifanya. Tafadhali, tafadhali jijue na uweze ukawa uko proud ya tribe yako, uko proud ya. Na nikisema proud, sisemi ile pride unajigamba au Wakikuyu ni wazuri kuliko sijui wakina nani na huyu ni mzuri sijui kuliko kina nani. Hapana, sisemi hivyo. Nasema just respect, ujifurahi, yani uwe na furaha ndani yako kujua ya kwamba Mungu alikuumba vile alivyokuumba, unique, wonderful, fearfully made. Yes, kila mtu ameumbwa na maumbile ambayo si maumbile ya mtu mwingine yoyote, na Mungu alikuwa na sababu fulani ya kutuumba tukiwa na huo utofauti. Hebu nikurudishe katika ile kasheshe ambayo nilikuwa nimeanzia hapo mwanzo. Wakati tunapoenda kwenye makazi zetu ama chuoni ama mahali popote unapotembea, wakati unajaza mafomu, unapojaza ya mara nyingi huku ng'ambo utaulizwa ujaze hiyo diversity form, na utajaza kama wewe ni Mwafrika ama kama wewe ni Mjamaika ama wewe kama ni Muhindi, utajaza. Lakini wakati watu wanapoongea katika public, unakuta ya kwamba wengine wetu tunaanza kusema, oh, we have been racially, I don't know what not. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya mambo haya. Ndiyo, sikatai yale mambo yako, yale mambo yako, lakini mtu akikuuliza swali, yaani swali kwa sababu anataka kujua umetoka wapi ama wazazi wako wanatoka wapi, tafadhali waeleze tu, waeleze tu, malize hiyo story mara moja. Mwambie mimi originally ni Mkenya, mimi originally huwa naongea Swahili, mimi originally huwa naongea Kikuyu. Na wengine ni out of curiosity, wanataka kujua na wanasherekea kwamba the community is diversity. Lakini tukiwa ni wale watu wa kuvaa hii defense mechanism ya kwamba mtu akikuuliza swali ambalo linahusiana na utofauti wako, unakuwa ni mtu wa kuyapandisha yani mori, alafu unaanza kukasirika. Pia wewe una mambo yeah, itakuwa ya kwamba racism haitoki kwa yule mtu mwenye anakuuliza maswali. Racism itatoka kwako wewe, kwa sababu unatazama mtu na unamtazama na uoga na unataka kumwelezea mambo ama hautaki kumwelezea mambo kwa sababu una uoga ya kwamba ameniuliza swali ambalo linaguzia mambo ambayo ni very sensitive. Mimi wanasema hivi, tukiongea katika kiheshima, awe yuko yule mtu ambaye ana ubaguzi ama wewe pia una ubaguzi, ya kunao wale watu wana ubaguzi, usijali, lakini kwako wewe jiheshimu, Kwako wewe, heshimu wale wengine, jua ya kwamba sisi wote tuko tofauti. Let's celebrate our differences and the diversity bila ya kubebana na mambo mengi mazito mazito. Yes, mimi kwa kawaida nitakuwa vile nivyo, ngozi yangu itakuwa vile nivyo. Kwa hivyo kuna nchi ninazoenda, nikienda Uarabuni, sijui mambo ya Uarabuni, pengine nikienda Uarabuni kutakuwa ya kwamba nitabaguliwa zaidi. Nishawahi enda Ujerumani nikabaguliwa na nikajua ninabaguliwa, lakini huku United Kingdom ni kuzuri, ni kuzuri. Lakini wakati mwingine wanachukua mambo wanayapeleka sana upande ule mwingine na inakuwa sio vizuri. Lucy Ben anasema hivi, ukweli kabisa, respecting our roots. Ni vizuri kujiheshimu na ni vizuri kuheshimu mahali tumetoka. Usiwe ya kwamba unasema kabila fulani hii, kabila fulani hii. Tuheshimiane. Kama Kenya nafikiri tuko zaidi ya kabila 53. Kama kuna mtu anajua makabila ambayo yako Kenya, tafadhali nieleze, na ili ya kwamba tuweze tukaheshimiana. Si eti tutuangane, tupigane, tuende kwenye siasa, hapana, so that we can celebrate the diversity. Nikienda Kisumu nikule samaki na nikule samaki na nienjoy. Nikienda Central nikule githeri na mokimo na nienjoy kabisa. Nikienda Mombasa nikala pale pilau na nikaenjoy kabisa. Hiyo diversity ikakuja, tukachanganya na tukachanganya na tukachanganya na nchi ikawa maridadi kabisa. Kwa hivyo nitakuchezea huu wimbo wa Jeremy Damaris ambao unasema ya kwamba ndukanareke ndiganĩrwo, ndukanareke ndiganĩrwo. Alafu tutakuwa tukiendelea kwenye kipindi pengine wakati mwingine, ama kama una swali ama una maoni, tafadhali yaweke kwenye comments hapa hivi na tutaendelea na kipindi. Karibu sana.
Ririkanaga wendo waku ũrĩa ũnyendete naguo, wendo mũingĩ ũtarĩ ũcuke na wendo mũkinyanĩru, ũtũmaga ndĩrirĩrie gũikaraga ndĩnyihĩtie, gũgũthingata makĩria, wendo waku nĩ ũhotaga.
Ndũkareke ngariganĩrwo nĩ wega ũrĩa wananyonia ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndũkareke ngariganĩrwo nĩ wega ũrĩa wananyonia ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa.
Kuma rĩrĩa ndaciarirwo kwarĩ na aingĩ maciarirwo, amwe nĩ mathirĩte, arĩa angĩ nao makonja, ĩndĩ wendo waku Ngai ũtũũraga ũmenyereire, nĩguo ndikananirwo nĩ mĩguĩ mĩũru ya ngoma.
Ndũkareke ngariganĩrwo nĩ wega ũrĩa wananyonia ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndũkareke ngariganĩrwo nĩ wega ũrĩa wananyonia ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa.
Ndũkareke ngariganĩrwo, ndũkareke ngariganĩrwo nĩ wega ũrĩa wananyonia.
O mũthenya o mũthenya ndoraga irathimo ciaku, ngoro ĩkahehenjeka ndamenya kũrĩa nyumĩte. Gũtirĩ ũngĩahotire kũruta ngoro ĩno yakwa hatĩka-inĩ ya mathĩna, tiga nĩwe waingĩrĩire.
Ndũkareke ngariganĩrwo nĩ wega ũrĩa wananyonia ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndũkareke ngariganĩrwo nĩ wega ũrĩa wananyonia ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa.
Ndũkareke ngariganĩrwo, ndũkareke ngariganĩrwo.
Hoya rĩakwa no rĩmwe Ngai twarana na niĩ, wega waku ũnjigane ũtũre ũndathimĩte, ndathimĩra nyũmba yakwa, wĩra wa moko makwa, maũndũ.
Karibu sana, karibu sana. Leo nimekuwa nikiongea kuhusu races and tribes.
Leo nimekuwa nikiongea kuhusu races and tribes, na nasema ya kwamba tujipende, tujipende vile Mungu ametuumba. Tutikanariganirwo, let us not forget that kwamba Mungu ametuumba vile ametuumba na anatupenda vile tulivyo. Kwa hivyo tuache hizi dhana potovu, stereotyping, tuache ubaguzi na tuache kujibagua pia. Wakati tunapojibagua ni wakati mtu anakuuliza wewe originally umetoka wapi, na unaanza kuwa na mambo mengine mengi, unaanza kusema umebaguliwa. Ni kwa sababu unafanya kitu kinaitwa projection. Already una zile defense mechanism umeanza kuvaavaa hizo defense mechanism, na unaona ya kwamba ule mtu anakuuliza, hakuulizi ati juu ya curiosity akitaka kujua, wewe unaona tu ubaguzi, ubaguzi, ubaguzi. Kwa hivyo tunaweza kuwa sisi tunabagua katika akili zetu kabla hata tujabaguliwa. Kwa hivyo tujifunze ama tujijue pia, tujijue ya kwamba our identity is in the way that God created us. Tuliumbwa hivi hivi, tukaumbwa tuko na utofauti. Tusherekee huo utofauti, tuache kuogopa. Na hata kama kutakuwa yule mtu ambaye anakubagua, pengine wewe ndio utakuwa unamfundisha kidogo, unamsomesha ya kwamba yes, kuna utofauti kwa sababu ya, kuna utofauti kwa sababu ya. Na wakati mwingine mimi huenda hata nikaingia katika kila hali ya discussion nikasema, ona, kama pengine ndugu zako hawangekuja Afrika, mimi singejua nchi inayoitwa nchi hii. Kwa hivyo usijali, usijali. Kama kuna mtu anakubagua kukubagua, hiyo ni shida yake. Hiyo ni shida yake, kwa sababu amefundishwa hivyo ama ameamua kukua hivyo. Lakini kwako wewe, jipe uhuru wa kukua Nduta kama mimi, jipe uhuru wa kukua na ngozi ya, yani ya rangi hii ambayo uko nayo, jipe uhuru wa kukua Mkikuyu, jipe uhuru wa kukua wewe ni wewe. Kwa hivyo tusiwe tunababaishwa na mambo ambayo yanatendeka kutokana na wale watu wengine, lakini wewe jipe huru na usamehee wale ambao wanafanya ubaguzi. Kwa hivyo nilianzia pale mwanzo kwa sababu kulikuwa na kahadithi fulani hapa United Kingdom ambapo msichana fulani anaonekana kabisa asili yake ni ya Kiafrika ama Kikaribian, lakini hakutaka kujibu maswali kamili. Kwa sababu gani? Ashavaa zile defense mechanism. Yeye pia ana ubaguzi, ashabagua ya kwamba haya maswali sitaulizwa, anabagua hili jambo mimi sitajibu, anabagua. Ubaguzi ni wa aina tofauti tofauti, unaweza kuwa unatoka kwako ama unaweza kuwa unatoka kwa yule mwingine. Ndiyo, sikatai kuna ubaguzi. Kuna ubaguzi wa rangi, kuna ubaguzi wa kabila, kuna ubaguzi wa lugha, kuna ubaguzi wa mambo mengi, na kuna mahali ambapo huo ubaguzi unafanya kazi nzuri, lakini kuna mahali huo ubaguzi haufanyi kazi nzuri. Hebu nikuelezee jambo moja linalofanyika pengine kama huku ng'ambo. Kama wana kazi ambayo hiyo kazi inaweza fanywa na mtu wa nchi hii, nakwambia utabaguliwa professionally, utabaguliwa, utapewa hiyo kazi kwa sababu kuna mtu wa asili ya hapa ambaye anaweza fanya hiyo kazi. Lakini kama kuna kazi ambayo wewe umepewa pengine nationality ya hapa hivi, na yule mtu mwingine pia ana nationality ya hapa hivi, kwa hivyo unaweza peleka huyu mtu kotini, unaweza peleka huyu mwajiri kotini na ukasema ya kwamba amenibagua na mimi nishapatiwa passport ya kuishi hapa hivi. Nakwambia ubaguzi uko, lakini usikubali wewe ukawa ni wewe wa kubagua. Jivunie kuwa kabila lako, jivunie kuwa mtu ambaye Mungu amekuumba, jivunie. Na nimesema sio majivuno, ni kujivunia. Kwa hivyo tunapomaliza kipindi siku ya leo, ningesema ya kwamba hivi, tunapotembea katika dunia hii kuna utofauti mwingi sana. Usiogope kuwa tofauti, ni vizuri kuwa tofauti. Stand up and stand out. Stand out. And wewe fundisha watu wa dunia hii mambo ambayo yako, na wakajua utofauti. Na huo tofauti sio uadui, ni utofauti ambao Mungu aliumba vile alivyoumba. Kwa hivyo nitafunga kipindi na the brand new song ya Bwana Jeremy Damaris. Alafu ukiwa na swali tafadhali acha hayo maswali hapa hivi na tutaweza kuyajibu wakati huu ama wakati mwingine Tukijaliwa na Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kuungana nami, asante sana kwa kunisikiliza, na Mungu akubariki. Haya, tutaanza na wimbo wa brand new song wa Jeremy Damaris.
Ndũkanjaine ciaku na ngatho nĩ marĩa mothe baba ũnjĩkĩire, ndatua kũmatara ngarĩra ndamenya ti niĩ nĩ tha ciaku. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega baba, nĩ tha ciaku nĩ ũndutĩte kũraya na nĩ ũrandwara haraya. Rĩrĩa ndaikĩtio mĩigua-inĩ Ngai ndũrekire mĩigua ĩnyanange, magũrũ makwa makĩhanda ndwarekire baba ndihangio. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega baba, nĩ tha ciaku nĩ ũndutĩte kũraya na nĩ ũrandwara haraya. Kũrĩa kwĩ nduma nene tuĩkaga ũtheri iharũrũka-inĩ ũkaragania kũrĩa gũtenderũ wanakua nĩkĩo gũtũra wĩirahĩro rĩakwa. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega baba, nĩ tha ciaku nĩ ũndutĩte kũraya na nĩ ũrandwara haraya. Thĩna ĩngĩtuĩka nĩyo ibuku mĩtĩ tũramu narĩo iria rangi ciothe itingĩigana gũtarĩria maũndũ mothe marĩa wĩkĩte. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega baba, nĩ tha ciaku nĩ ũndutĩte kũraya na nĩ ũrandwara haraya. Athuri nĩ mauge nĩ kũraya, atumia nĩ mauge nĩ kũraya, kũrĩa tũrutĩte nĩ kũraya na kũrĩa tũrathiĩ nĩ kũraya. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega baba, nĩ tha ciaku nĩ ũndutĩte kũraya na nĩ ũrandwara haraya. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega baba, nĩ tha ciaku nĩ ũndutĩte kũraya na nĩ ũrandwara haraya. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega baba, nĩ tha ciaku nĩ ũndutĩte kũraya na nĩ ũrandwara haraya.
Wachana tu, wachana tu. Asante sana Jeremy Damaris, umenifanisha exercise ya kutosha leo.
Yes, napumua hivi. Asante sana Lucy kwa kuungana nami. Yes, this is a hard topic, but we will talk about it kwa sababu mara nyingi tunaitazama kutoka kule kwingine, tunasahau ya kwamba hata sisi pia huwa tuko discriminative, hata sisi pia tuko stereotyped, hata sisi pia huwa tunafanya assumptions, hata sisi pia huwa tuko prejudiced. Kila mtu ako prejudiced. Asante sana Elizabeth Kang'ethe, asante kwa kuungana nami na nakukaribisha tena kwenye Kenya Diaspora Media. Wewe ni mtangazaji wa maana sana, na mjadala kama huu uliusikia juzi juzi pale kwenye Palace, mambo ambayo yalitendeka, na ndio maana nikataka kuguzia ya kwamba tusiwe watu wa kuweka zile defense mechanisms kila wakati. Maggie Njoroge, asante sana kwa kuungana nami na pia kwa kunipatia yani input nyingi nyingi hapo sana sana. Asante sana Nancy Mungai kwa kuungana nami. Asante sana Patrick Waigua, Nancy Mungai tena hapo hivyo, Bishop Gashara, asanteni sana, and Blessed Favor Kasmal, asanteni sana kwa kuungana nami. Mpaka wakati mwingine, kama una maswali tafadhali tuandikie na ukatuuliza, na tutaweza kuendelea katika mijadala hii. Na ukisikia kwamba unaweza rusha mawe, tafadhali kumbuka, yes, sio wakati wa kurushiana mawe hapa hivi, ni wakati wa kuongea mambo ambayo ni magumu. Wakati mwingine hatuyaongei hapa hivi, lakini tunapigana kindani ndani sisi wenyewe. Kumbuka, mimi hupenda kuongea juu ya mambo ya identity na self-awareness na the purpose of our life. We are unique, wonderfully, fearfully made, na tuko tofauti. Wacha tusherekee diversity. Be proud of who you are. Kama umeumbwa chokoleti, kama umepewa hiyo tropical accent kama ya Nduta, yes, enjoy that. Just add into the mix. Spice up life, spice up life. Na wacha tusherekee pamoja pamoja. Kwa hivyo asanteni sana, asante Elizabeth ye sauti. Tunaiweka nyororo nyororo, tunajaribu. Asanteni sana kwa kuungana nami. Hata hivyo, yes, ni siku njema, laleni msalama kutoka hapa kwetu UK. Alamsiki, na Mungu awabariki, awabariki, awabariki. Wacha nitazame ni wimbo upi tutakaomalizia nao hapa hivi. Barati Yakwa ya Jeremy Damaris, alafu tufunge studio. Asanteni sana kwa kuungana nami, nawapenda nyote. Yes, wendo nĩ Ngai na Ngai nĩ wendo, nĩ twendane o ũrĩa tũhana, o ũrĩa tũraria, nĩ twendane. Mungu awabariki sana.
Mbara ĩno nguga ti yakwa, mbara ĩno nĩwe ũkũrũa. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ, no kahotana tondũ wĩ hinya. Ngai wakwa, mũrĩithi wakwa, honokia muoyo ũyũ wakwa, gitagĩra ngoro ĩno yakwa, na niĩ ndũre Baba ngũtungatĩire. Gitagĩra ngoro ĩno yakwa, na niĩ ndũre Baba ngũtungatĩire. Mbara ĩno nguga ti yakwa, mbara ĩno nĩwe ũkũrũa. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ, no kahotana tondũ wĩ hinya. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ, no kahotana tondũ wĩ hinya. Roho wa kũrĩa ũnjitĩrĩirie nĩanjaragĩria kaingĩ akanjĩra, mĩkuru ona yarika, we nowe tu mũndeithũri. Mĩkuru ona yarika, we nowe tu mũndeithũri. Mbara ĩno nguga ti yakwa, mbara ĩno nĩwe ũkũrũa. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ, no kahotana tondũ wĩ hinya.
We Ngai nowe wagarũranirie Hamani agĩitwo na njibe ĩrĩa ambĩte. Mbara ĩno nguga ti yakwa, mbara ĩno nĩwe ũkũrũa. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ na ũkahotana tondũ wĩ hinya. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ na ũkahotana tondũ wĩ hinya. Saũlũ abanga kũraga Daudi nĩ ũndũ wa maguta wamũitĩrĩirie. We wahũthĩrire Jonathani ũkĩhonokia muoyo wake. We wahũthĩrire Jonathani ũkĩhonokia muoyo wake. Mbara ĩno nguga ti yakwa, mbara ĩno nĩwe ũkũrũa. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ na ũkahotana tondũ wĩ hinya. Ndanona ũkĩrũa nyingĩ na ũkahotana tondũ wĩ hinya.
Wanarũa nyingĩ Ngai ũkahotanĩra, nĩwe ndĩhokete.
Rĩrĩ nĩ ihoya baba ngũkũhoya, wĩtĩkĩre kũhitha muoyo wakwa, nyũmba yakwa ũmĩgitagĩre, na ndagwĩta baba ũnjiguage. Nyũmba yakwa ũmĩgitagĩre, na ndagwĩta baba ũnjiguage.